Amen. Ni muda mwingine wa kumtukuza Bwana kwa matendo yake makubwa aliyofanya maishani mwetu. Amen. Siku ya leo Bwana amefanya vitu vingi. Yaani ukipiga hesabu kuanzia Jumatatu mpaka leo, ukisema Bwana hajakufanyia hata chochote, bora utoke, yaani usimwabudu, utoke kabisa. Amen. Kwa sababu kila siku Bwana anafanya vitu vipya kwenye maisha yetu. Haleluya. Haleluya. Maana hata mimi mwenyewe nikijiangalia sasa hivi kidogo naona hata afadhali napata hata kamwili sasa hivi. Amen. Maana sasa hivi ukiangalia picha zangu za zamani na sasa hivi, sasa hivi naitwa baba, mbaba, yaani naitwa mbaba eti sasa hivi na mimi mbaba. Mpaka najishangaa yani. Nimekuwaje mbaba? Amen. Sasa ni wakati mzuri, mwenye shukrani, mwenye ushuhuda, ndio wakati wake huu. Amen. Yaani elezea kile kitu Mungu amefanya kwa maisha yako. Amen. Yaani haijalishi ametenda kwa design gani, wewe njoo umwambie, yaani utoe shuhuda yako, kwa sababu shuhuda inamponya mmoja na inamjenga mmoja. Amen. Unaposhuhudia wewe, kuna mmoja anaponyeka kupitia ushuhuda wako. Amen. Kwamba kama alikuwa amini Bwana anatenda, basi ataamini kwamba Mungu anatenda. Haleluya. Amen. Wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, walifika baharini, wakaona hakuna tunapoenda, kote ni maji. Haleluya. Wakaanza kumwambia Musa, umetutoa Misri tufie huku. Amen. Haya, tunaenda wapi sasa? Haleluya. Musa akaambia, tulieni, tulieni. Kama amenituma yeye, nyie tulieni. Amen. Waliona njia pasipo na njia. Haleluya. Sasa wewe ukikaa nacho kile kidogo Mungu amekifanya kwa maisha yako, afu ukasema hiki ni kidogo hiki. Hujui mwenzio kupitia hicho kidogo anapona vipi. Haleluya. Amen. Fungua Zaburi 34. Tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 4. Haleluya. Maana Bwana ametufanyia. Amen. Zaburi 34 mstari wa kwanza mpaka wa 4 inasema, nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zikinywani mwangu daima. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Mtukuze Bwana pamoja nami, na nitaliadhimisha jina lake pamoja. Nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Amen. Tulimtafuta Bwana akatujibu, akatuponya na hofu zetu zote. Haleluya. Sasa ni mangapi ulimtafuta Bwana ameyatenda kwenye maisha yako, leo unakaa kimya? Amen. Kuna wengine mpaka saa hizi wako hospitali huko, yaani wanatamani hata waseme Bwana niponye, nije nikushukuru, nije nikutolee ushuhuda. Amen. Lakini wewe leo unatoka nyumbani kwako asubuhi na mvua zote hizi, unakuja imani mwake, afu huna hata chochote cha kumtukuza. Haleluya. Yaani hata kusema Bwana asante kwa pumzi, asante umenitendea moja mbili tatu, hakuna. Amen.
Haleluya. Karibu mtumishi kwa kifupi.
Haleluya. Nawapenda. Niko mbele zenu na mbele ya madhabahu ya Mungu mkuu, Mungu wa Efatha. Naitwa Ana Elias, nimeokoka na mpenda Yesu. Natambua uwepo wa baba yangu Mchungaji Richard Kabuka, Mungu akubariki. Natambua uwepo wa mama mchungaji Neema Kabuka, mama, Mungu akuzidishe. Pia nipende kutoa shukrani zangu za dhati kabla ya ushuhuda wangu kwa ajili ya mbeba maono na makusudi Apostle Josephat Elias Mwingira, huko aliko, Mungu azidi kumtunza na kumwongeza, pamoja na mama yetu wa kiroho au mama yangu wa kiroho Ekunda Mwingira, huko aliko, Mungu azidi kuwabariki na kuwatunza. Shukrani. Niko mbele zenu kumshukuru Mungu. Pia natambua uwepo wa maaskofu. Askofu wangu, Mungu akubariki na kupenda. Niko mbele ya madhabahu yenu kumshukuru Mungu na kuleta utukufu kwa Mungu aliye hai, muumba wa mbingu na nchi. Cha kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya afya njema aliyonikirimia tangu Januari ilipofika, kwamba ni mwaka wa kuyatimiza mapenzi ya Mungu na ni mwaka utii tupate kula mema ya nchi. Ilikuwa ni wiki iliyopita, siku ya Alhamisi jioni, ni Mungu akatenda maajabu. Ilipofika jioni, maana nilikuwa nimeshamhudumia mtu mmoja, Mungu akamtendea miujiza yake. Kwa hiyo ilipofika Alhamisi jioni, mimi nikawa nishasahau. Ilipofika jioni akasema, mtumishi, huu ugeni ni wa kwako, tuingie ndani. Kwa nimeketi nje na napiga story na majirani. Ilipofika jioni hiyo Alhamisi, huyu mama akaja kwangu akasema, huu ugeni ni wa kwako, tuingie ndani. Tulipoingia ndani akasema, nimekuja kumshukuru Mungu wako, kwa hiyo nimeleta dhabihu ya kushukuru. Kwa hiyo tulipoingia ndani, cha kwanza akafungua zile hela, akasema nimekuja kushukuru, maana ningenyamaza hakika haya yamkini yasija akaacha Mungu kunitendea mengine. Alikuwa amelala usingizi siku ya Jumanne yake usiku saa 9, mume wake akanipigia simu. Nimetoka kwenye maombi yangu kuanzia saa 6 mpaka saa 9. Nilipofika saa 9 nikasema ngoja nipumzike. Nataka nipumzike hivi, simu inaingia. Mtumishi, naomba msaada wa maombi. Nikasema saa hivi saa ngapi? Saa 9. Anyway, kwa nikajiandaa nikaondoka. Kufika pale nakuta yule mama kweli kitandani amenyooka, yani amenyooka kama rula. Namuita haitiki, hawezi hata kuongea. Kwa hiyo nikagundua ni nini kinamtesa. Mungu akanisaidia, kwa hiyo nikamhudumia, Mungu akamfungua akaamka kitandani. Kwa hiyo alipoamka kitandani basi akawa amekaa vizuri, na mimi nikarudi kwenda kupumzika. Kwa aliporudi Alhamisi ndo akasema nimekuja kumshukuru Mungu. Vile vile alikuwa na pito lake, alikuwa anatafuta wateja kwa ajili ya kiwanja, akawa amekosa. Kwa hiyo nilipomhudumia akapata mteja akauza kiwanja chake. Kwa hiyo nikamshangaa sana Mungu aifuata. Mimi tangu kwenye utumishi wangu sijawahi kupewa ile hela, kwamba ni ile hela ambayo nilipewa ile siku. Napewa vihela vya ajabu ajabu kumtukuza Mungu wangu. Lakini ile siku nilimshangaa Mungu. Haleluya. Akazihesabu mbele yangu. Kwa nikabaki na shangaa. Kwa nimekuja kumrudishia Mungu sifa na utukufu. Sio mimi niliyetenda, ni Mungu alitenda. Na mimi nimeona nije nilete ile sehemu ya ile hela, ile fungu la 10 ili kumtukuza Mungu. Vile vile ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kazi yangu. Mungu amenipromote. Ilikuwa Jumapili iliyopita baba akasema maombi yako yamesikiwa. Kwa hiyo akasema, aliposema vile mimi nilichukua. Nilipoenda kazini, kwa hiyo nashukuru Mungu mshahara wangu umepanda. Kwa hiyo akambariki Mungu kwa ajili ya hilo.
Haleluya. Biblia inasema na ishara hizi zitaambatana na wale waniaminio. Amen. Amina. Kwa nini alisema hivyo? Ukiwa na